Magonjwa ya kinywa na meno yanaweza kusababisha maumivu, maambukizi au infection na kupelekea shida katika kula, kuongea na kujifunza, hasa kwa watoto wa shule. Tafiti zinaonyesha kwamba zaidi ya masaa milioni 34 kwa watoto wa shule hupotea kwa sababu ya matatizo ya afya ya kinywa na meno. Lakini pia dalili ambazo zinaambatana na matatizo ya afya ya kinywa na meno ambayo ni harufu mbaya ya kinywa huathiri sana mahusiano na uwezo wa kazi kwa sababu yanapunguza sana ujasiri kwa watu wenye matatizo hayo. Magonjwa ya kinywa na meno husababishwa na matumizi ya vyakula vyenye sukari ambavyo hupelekea meno kutoboka, lakini pia matumizi ya tumbaku ambayo hupelekea matatizo ya fizi. Lakini vyote hivi huchangiwa sana na kutokuwa na usafi mzuri wa kinywa na meno. Sasa nini kifanyike ili kuzuia magonjwa au matatizo ya kinywa na meno? Kwanza kabisa tunashauri watu wazingatie sana usafi wa kinywa na meno. Vitu tunavyovihitaji katika usafi wa kinywa na meno ni mswaki na dawa ya meno. Ni vyema kuzingatia dawa ya meno ambayo tunatumia iwe na madini ya fluoride. Madini haya ndiyo ambayo yanasaidia kuzuia meno kutoboka, na hata kama meno yameanza kutoboka, basi yana uwezo wa kusimamisha mchakato wa meno kutoboka. Pia tunashauri sana watu wawe wanafanya uchunguzi wa afya ya kinywa na meno mara kwa mara. Inashauriwa kufanya uchunguzi wa afya ya kinywa na meno angalau mara mbili kwa mwaka, kila baada ya miezi 6. Kufanya uchunguzi wa afya ya kinywa na meno mara kwa mara husaidia kugundua matatizo ya afya ya kinywa na meno mapema na ya kufanyia matibabu kabla hayajaleta athari kubwa katika afya ya kinywa na meno. Kama kauli mbiu ya siku hii inavyosema, jivunie kinywa chako. Ni vigumu kujivunia kinywa chako kama kina matatizo. Hivyo basi ni vyema kuzingatia usafi wa kinywa na meno na pia kuzingatia uchunguzi wa afya ya kinywa na meno mara kwa mara ili kuepuka athari za magonjwa ya afya ya kinywa na meno.
The Switch.